Liannaka la tadri, kwa sababu wewe hujui, biaiha tanala ridha rahmani, kwa jema lipi katika mema madogo madogo ya kufanywa mara kwa mara, hujui kwenye lipi utaipata ridhaa ya Rahmani. Unaweza kufanya jambo dogo tu wewe mwenyewe ukalidharau, lakini kumbe wakati huo ikawa Allah karidhika na ihsani ulofanya. Ndio kama mifano miwili Mtume ametoa, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Ametuambia kuna mwanamke mmoja muhuni malaya wa Kibani Israeli, anajiuza. Siku moja akashikwa na kiu, anatembea huko majangwani, kiu imembana, akaona kisima, akenda kwenye kisima akanywa maji, akapoza kiu yake. Ile anatoka kisimani, kamuona mbwa naye anakaribia kula mchanga, limi liko nje, anahangaika kwenye joto. Mwanamke akasema, huyu mbwa ana kiu kama ile nilokuwa nayo mimi. Akamsubirisha yule mbwa, akaingia tena kisimani, akatoa hofu yake mguuni, kajaza maji, akaishikilia, mbwa akanywa mpaka akakata kiu. Mbwa kaondoka pale yuko pleased. Akaomba kwa lugha yake anojua kwa Mola wake kumuombea huyu mtu aliyemsave na kiu mbaya. Ikawa ndo sababu ya mwanamke huyu kusamehewa. Kasamehewa dhambi zake zote na Allah kamrekebishia moyo wake kwa sababu ya kumfanyia ihsani mnyama tu, jambo dogo tu. Ikawa ni sababu ya yeye kuusafisha Allah moyo wake, yale maasia akayachukia, kaachana nayo, akafa vyema, kaenda peponi. Kwa hiyo usidharau kheri yoyote, unaweza ukafanya kheri ndogo tu ikawa ndo sababu ya kukuondoshea na matatizo mengi ulionayo yaliyokukabili. Kuwa mwepesi kufanya zile kheri ndogo ndogo zilizo ndani ya uwezekano kwenye maisha yako ya kila siku. Kheri moja unafanya inatatua matatizo na inakuepesishia njia ya kwenda kwa Mola wako. Na mfano mwingine Mtume akasema kuna mwanamke hivyo hivyo kamfungia paka chumbani, hakumwacha kwenda kutafuta chakula, wala yeye hakumpa chakula hata siku moja kwa siku zote alizomfungia, mpaka akafa kwa kiu na njaa paka. Ikawa ndo sababu mwanamke huyu kwenda motoni. Kamuua kiumbe wa Allah kifo kibaya, pengine sababu kakulia samaki tu kwa shilingi 5,000. Sema huyu kanipata kweli leo. Kuna mmoja hapa Mlandege Bekari, ndo mfanyakazi wa bekari, kachukua chakula chake cha usiku, ndo mwezi wa Ramadhani, ndo daku hiyo, paka sikanyemelea kayona samaki. Jamaa akamchukua paka mzima mzima akamtupa kwenye tanuri kunakotiwa moto kule chini. Mikate si huwa iko juu, moto uko chini. Kule kunakoingizwa kuni kamtia paka. Kahangaika kahangaika kutoka kutoka, keshaungua kila pahala, kafa hapo chini. Sasa unaua kifo kibaya kama hivi sababu samaki eti. Hii. Sasa kama huyo mwanamke kaua paka kaenda motoni, huyu je? Kamuua paka sababu kala samaki wake. We una maudhi mangapi unamfanyia Mola wako, bado anakuachia tu. Na ndo kwanza anasema ukitubu anakusamehe. Kwa hiyo usidharau katika mema chochote, na wala usidharau katika maovu chochote, kwa sababu hujui kwenye lipi utapata ghadhabu za Rahmani. Huyu kafanya wema kumfanyia mnyama, ikawa ndo sababu ya kwenda peponi, sababu ya kuacha dhambi zake. Na huyu kafanya unyama akamuua kiumbe wa Allah vibaya, ikawa ndo sababu ya kufutiwa mema yake na kwenda zake motoni. Kwa hiyo Allah anasema yote hayo ni mawaidha yanapelekwa kwa watu wenye akili zao walio huru. Anayetaka kujiandaa ajiandae, atakayeona foolish basi ache tu, asubiri matokeo. Kwa hiyo ni aya za kumfanya mtu mwenyewe kwa ridhaa yake afanye maamuzi yanayofaa. Algharadu, makusudio ya aya hizi, alhaddu ala alimani wa taati rrahmani au wa taati llahi azza wa jalla, ni himizo au hamasisho, wanahamasishwa watu Watengeneze imani zao vizuri na waishi maisha ya taa, wamtii Allah mwenye nguvu na utukufu.